Kama unataka kufanya biashara, kama unafanya biashara ya daladala sasa hivi Dar es Salaam, kuna mbilinge kidogo, kuna patashika kidogo, kwa sababu bwana foleni ni kali, foleni ni kubwa, na madereva ambao wanafanya hizi shughuli wanaotakiwa wapeleke hesabu kwa siku, hesabu kwa siku kibiashara kwenye madaladala, wengine 80,000, wengine 100,000, wengine 120,000, inategemeana na upya wa gari. Wale wenye magari namba E, kama unatumia namba E, kwa mujibu wa madereva ambao nimezungumza nao, tajiri anataka kuanzia 110,000, 120,000. Sijui kama amenidanganya, lakini nimezungumza na madereva fulani hivi marafiki zangu. Na wenye namba D pale vile vile wanalipa juu kidogo, lakini namba C kushuka chini labda ataka 90,000, 80,000, hesabu hiyo kwa siku. Sasa kinachotokea foleni ya sasa hivi hapa Dar es Salaam, hususan katika maeneo ambayo mwendo kasi unajengwa, bwana, madereva wanakaa muda mrefu kweli kweli kwenye foleni. Na kinachotokea sasa hivi wanaposema wenyewe, ukiingia kwenye gari yao daladala, wewe abiria, yani ile anaondoka tu, kondakta anaanza kuchukua nauli hapo hapo, haujafika haujafanya nini. Shida ni moja, usije ukagairi ukachukua bodaboda, maana foleni moja bwana unaweza ukala karibia saa 2 umekaa pale karibia dakika 100 unasubiria pale. Sawa eh? Umekaa pale unasubiria. Sasa wenyewe bana wanakuambia hali si hali. Huyu anaitwa Hamadi Saidi, ni dereva anaendesha kati ya stesheni na Makumbusho. Hamadi Saidi anazungumzia hali hiyo.
Haitabiriki ile foleni kuliko zamani. Sasa hivi abiria wa stesheni wenyewe tunaweza kuwashushia katikati, wengine hawajui stesheni wapi, unaambiwa hapa stesheni imeshafika, shukeni. Kwa hiyo kila mmoja anasema sasa stesheni wapi, unaambiwa foleni haiendi. Saa zingine tuna force mpaka kupita pale Akiba mpaka mwendo kasi pale tupite ili angalau tukuzunguka kule wasiwe. Kwa hiyo wakandarasi bwana, tatizo lao hawashikilii sehemu moja. Wanashika hapa, wanashika pale, wanashika pale. Kwa hiyo hawamalizi ile sehemu moja ambayo inatakiwa kwamba wakishamaliza hapa wanahamia sehemu nyingine. Wao wanavuruga kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu. Kwa hiyo inakuwa yani bila mpangilio wote ambao wa kuweza kwanza hawa watu kama pale Akiba sasa hivi mvua ikinyesha pale hapapitiki pale. Na njia moja wamefunga ile ya mwendo kasi ambao walipiga zege ile. Wamefunga ambayo ndio kidogo ilikuwa inatusaidia, lakini wamefunga. Jana tumepita pale askari anatukamata tena. Kwa nini unapita nje haijaruhusiwa? Nikamwambia hao mbele wanapita, lakini kwa hapa nyuma unasema kwamba tunapita njia ambayo sio ruhusiwa. Angalia lile dimbwi pale, sisi tusingepita huku. Anasema hairuhusiwi. Na
Sasa huyo ni Hamadi Said, dereva mwenyewe huyo akizungumza hapo patashika wanaokutana nayo. Hivi ile patashika nguo kuchanika ilitokea wapi? Sasa ukiachana na huyo ambao kibiashara kimsingi wanakumbana na sintofahamu, mwingine huyo hapa anaitwa Samuel Mpenda. Samuel Mpenda yeye ni dereva kati ya Buza Makumbusho. Buza Makumbusho na yeye bwana sasa anakuelezea kadhia wanayokumbana nayo.
Pale kwetu Boma pale, sometimes wa China wanakuwa wanafunga. Kwa hiyo wakishafunga sisi kidogo tunakuwa tunakaa sana kwenye foleni. Lakini sababu ni mambo ya maendeleo, hamna jinsi, ila zinaturostisha. Lakini hamna jinsi, sababu ni maendeleo ya Tanzania, nchi yetu iende, tunavumilia. Unaweza kula kama masaa mawili matatu umekaa tu kwenye foleni umetulia. Na inabidi wakishapanda abiria konda awanyonyoe kabisa, atoe mbawa ili maisha yaende. La sivyo utakuta hujachukua nauli, abiria wameshuka na hawajafika. Sababu foleni inakuwa ni kubwa. Bana, kwa kweli kupiga mahesabu haraka haraka hapo kwa uzoefu wa hii kazi kama 20,000, 15,000. Kwa masaa matatu manne. Sababu trip tunaweza tukaenda kwa 25 au 30. Kwa hiyo kwa huo muda inatulost. Kwa hiyo tunafanya kazi mpaka usiku mkubwa. Ndio mama ajitahidi watu wafanye kazi iendelee, inaonekana kazi, lakini inasuasua, hatujui tatizo ni nini. Ndio hicho mkubwa.
Bwana huyo anaitwa Samuel Mpenda maarufu kama Ali Choki. Sijajua kama ni mzee wa farasi ama la. Foleni bwana inagharimu sana, kama unavyoona watu wanapoteza maelfu ya hela. Matumaini ni kwamba muda sio muda, kuanzia wiki ijayo baadhi ya mikoa na nyinyi mtaanza kuonja shubiri ya foleni ambayo huwa tunaikuta hapa Dar es Salaam. Kwa mfano mikoa ya kaskazini. Mikoa ya kaskazini mupo? Tunajua foleni bwana miezi hii ni jambo la kawaida kweli kweli. Sasa hiyo foleni ambayo huwa mnaishi nayo kwa siku takribani 10, huku Dar tunaishi nayo kwa siku 300 na sasa imeongezeka. Na kwa kweli tunaombea hapa Dar es Salaam watu muondoke kidogo, tupumue. Nendeni makwenu. Jamaa, nenda kwenu, nenda ka relax kidogo. Utupishe Dar jamani, tupumue. Tuko 6 million plus, watu milioni 6 na ushe. Sasa tunavyozungumza wanafunzi wamefunga shule, shule zimefungwa, lakini jamani bado hapapitiki Dar es Salaam. Kwa hiyo kila mtu anajipa moyo, labda kuanzia tarehe 20 watu watasafiri. Mimi naona watu kama hamjasafiri vile, vipi? Nendeni huko mikoani jamani. Alafu mkienda rudini kuanzia tarehe 15 Januari. So mtu unaenda unarudi tarehe 3. Mwaka mpya umeisha unarudi tarehe 3. Rudi kuanzia tarehe 15, 20, utakuta mwendo kasi imesogea sogea. Kaeni kidogo, foleni zinagharimu, mafuta yanaenda, AC inalika kwenye gari, na kwa ndio kihivyo. Bwana, Super Breakfast EastAfricaRadio, bado uko nami Samson Charles. Sasa hivi ni saa 12 na dakika 25 na sekunde ya 10, sekunde ya 11, sekunde ya 12. Kama unarekebisha saa, nikusaidie kurekebisha saa. Haya, weka saa 12 na dakika 25 au weka dakika 26, kwa sababu sasa hivi ni saa 12 dakika